Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla ya kwenda kulala inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutaenda kusimama katika mstari unaotoka katika kitabu cha Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Huu ni mstari ambao tunaenda kuutafakari kwa dakika chache kabla ya kwenda kulala. Nataka tu uelewe ya kwamba maneno yanaleta uharibifu. Unapoenda kulala, mtu akitaka kukuloga, kukufanyia uharibifu wote, atatuma maneno. Yale maneno ataambatanisha na sadaka, yanageuka kuwa roho, yanaanza kukutesa. Kwa hiyo yale maneno yasipotamkwa hayawezi kuwa mateso kwako. Na ndio maana Mungu kwa kuwa ametupenda, anatulinda, anatutetea. Moja ya kitu anachotulinda nacho ni maneno mabaya yanayotolewa kama roho chafu kuja kutukuta na kutudhuru. Na ndio maana anaeleza katika kitabu hiki cha Isaya, anasema fanyeni mashauri pamoja nalo litabatilika. Yaani mashauri yale ambayo adui anayaweka kwa ajili yetu, Mungu anasema ya kwamba yatabatilika. Nataka uwe na imani kubwa sana, uamini ya kwamba kila shauri ambalo la nguvu za giza limewekwa litaenda kubatilika. Unajua shetani yamkini amekuonea kwa muda mrefu kwa sababu ulikuwa unaacha tu mashauri yaendelee. Hukuwa na neno la kuyabatilisha yale mashauri. Ulikuwa tu unalala na mashauri na yenyewe yanaendelea. Usiku wanakaa vilinge vya kichawi, wanatuma mashauri, wanakuja wanakulisha chakula, wanakuotesha ndoto mbaya. Ukisha kula chakula ukaoteshwa ndoto mbaya, tayari umeshaunganishwa na yale mashauri, unajikuta ghafla unatembea kwenye uharibifu kila siku kukicha, kwa sababu hakukuwa na nguvu ya kuyaharibu na kuyatengua mashauri ya nguvu za giza. Lakini leo unapoenda kulala, tunayatengua mashauri yote ya nguvu za giza dhidi ya maisha yako. Hayatafanikiwa. Mashauri yote ya nguvu za giza dhidi ya maisha yako tunayabatilisha kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana nikaombe sasa. Na yale mashauri hayatasimama tena. Ule uchawi hautasimama tena. Yale mambo adui alitaka kuyafanya usiku wa leo kinyume na maisha yako hayatafanikiwa, kwa maana Bwana yupo pamoja nawe. Bwana yupo pamoja nawe ili ayafanye mashauri yake yaweze kusimama. Shauri la Bwana likasimame na mashauri ya giza yakabatilike. Maana maandiko yanasema Mungu alidhihirishwa, Kristo Yesu alidhihirishwa aje aziharibu kazi za adui, kazi za giza, mashauri ya giza. Alidhihirishwa aje aharibu protocol zote za kichawi. Na usiku wa leo kabla ya kwenda kulala, ninakutamkia baraka hizi na kuyabatilisha mashauri yote ya nguvu za giza. Hasa hapo utaona mambo yanatokea. Utaona kuna afya, kuna furaha, kuna uzima. Utajiuliza imetokea wapi? Kwa sababu yale mashauri ya giza yamekwisha kubatilishwa kwa jina la Yesu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya usiku wa leo, mtoto wako anapoenda kujiandaa kulala, ninaomba Roho wa Bwana ukamlinde kwa ulinzi wote kutoka kwako. Na zaidi ya yote, mafuta yako Roho wa Bwana endelee kumfunika mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu pamoja na nyumba yake yote. Mungu liye hai, ninajua shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta kumeza mtu, akitafuta kuleta uharibifu kwa watu, lakini ayabatilisha mashauri yote ya nguvu za giza. Mungu liye hai, umesema mashauri yote ya nguvu za giza yanabatilika kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nasi. Umesema wafanye mashauri pamoja na nalo litabatilika. Shauri lolote la giza nalo litabatilika. Waseme maneno yoyote nalo maneno yoyote hayatasimama, kwa maana Bwana uko pamoja na watu wako. Ninaenda kinyume na maneno yote kwa kuyabatilisha kwa jina la Yesu.
Maneno yote yanayosimama kinyume na maisha yetu, maneno yote yanayosimama kinyume na hatima zetu, maneno yote yanayosimama kinyume na kila Mungu ulichokiandaa kwa ajili yetu, tunayabatilisha maneno ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba na iwe nuru katika jina la Yesu. Giza halitaona, giza halitasogelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na ulale usingizi mzuri, uwe na furaha ukiamini ya kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Hakuna shauri ambalo litasimama. Unajua maombi ya namna hii tunavyofanya usiku kabla ya kwenda kulala, tunaharibu mambo mengi sana ya usiku. Unajua usiku ndio wakati ambapo adui anapanga mambo kibao kibao kwa ajili ya uharibifu. Anapanda mambo mengi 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 kwa ajili ya uharibifu. Anapanda uharibifu mwingi mwingi sana. Sasa haya mambo yote tayari yameshakubatilishwa na wewe uko salama. Mungu wangu akupiganie, Bwana akulinde na uwe na amani. Usiogope uchawi wao wote, usiogope uharibifu wao wote wakati wa usiku, kwa maana Bwana tayari anatulinda. Mungu wangu akubariki sana. Basi ukisikia ndani yako kuiachilia sadaka kwa ajili ya ibada hii ya usiku, utaiachilia katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.